E bwana, vipi? Wewe ni ndugu yangu, sawa? Wewe ni ndugu yangu.
Jinsi anapocheza cheza vile, mimi nikiona nafarijika, natamani sana nikutane naye kwa sababu.
Na mtazamaji popote pale ulipo Tanzania na nje mpaka ya Tanzania, hii ni Mteta Media na mimi naitwa Ruben. Pembeni yangu niko na ndugu ambaye anafahamika kwa jina la Kanara Samike, huko kwao wamependa kumuita Mwakatobe. Bwana ana kipaji cha kuigiza sauti za baadhi ya mastaa Tanzania na viongozi wa nchi ya Tanzania. Pia ni msanii wa Bongo Flava. Hivyo kilichomfanya kusafiri kutoka nyanda za juu kusini, yaani mkoani Songwe mpaka Dar es Salaam, mimi sijui. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Karibu. Bwana, mambo vipi?
Safi tu kama kawaida.
Safi kabisa. Pole na safari. Umesafiri umbali mrefu kutoka nyanda za juu kusini mkoani Songwe. Unaweza kuambia nini mtazamaji ambaye anatuangalia sasa hivi, kilichokufanya kusafiri umbali mrefu kutoka nyanda za juu kusini mkoani Songwe mpaka Dar es Salaam ni kitu gani?
Bwana, nimekuja huku kwa ajili ya kufanya sanaa, ni kwa sababu Dar es Salaam kuna mchanganyikeni wa watu wengi na kuna watu aina mbalimbali, tofauti na kule vijijini. Hili ni jiji lenye changanyikeni ya watu, ndio maana kule vijijini tofauti na huku, kwa sababu huku kuna watu aina mbalimbali, ni wengi. Pia huku naweza nikakutana na wasanii wengine, wanaweza wakaniongeza vitu, wakanipa ushauri, ndio wakanipa ushauri tofauti na kule vijijini tunakutana na watu wa aina moja. Huku kuna watu wengi, kwa hiyo kuna tofauti kati ya mjini na vijijini, ndio maana wengi huwa wanakimbilia mjini.
Mwakatobe, umetuambia wewe unaigiza sauti za baadhi ya viongozi na mastaa mbalimbali. Ni staa yupi ambaye unaweza ukaigiza sauti yake na ukafeel vizuri kabisa na ukavaa uhusika wake kiuhalisia?
Bwana, mimi namkubali sana Mwakatobe kwa sababu Mwakatobe bwana, nimeanza kumfuatilia toka kitambo sana, miaka ya nyuma sana. Nimeanza kufuatilia muda mrefu, nimefuatilia kazi zake nyingi sana, na mpaka hivi leo hii bado nafuatilia kazi zake, na natamani siku moja niweze kufanya naye kazi.
Naam, au nafikiri ukivaa uhusika wa Mwakatobe utajisikia vizuri kabisa, na tunataka tuone kabisa Mwakatobe mwenyewe akiona anasema kweli, mambo ni mazuri na akukubali.
Ndio nashukuru, ndio maana kila kitu mimi nafuatilia kwake mpaka sauti, nafuatilia mpaka sauti, jinsi anavyocheza cheza vile, mimi nikiona nafarijika, natamani sana nikutane naye kwa sababu mengi tu ambayo natamani kufanya naye kazi, kwa sababu namuomba Mungu anikutanishe naye hata siku moja. Nitashukuru sana nikikutana naye.
Naam, unaweza sasa ukamwonyesha mtazamaji namna gani ambavyo unaweza ukahusika au ukavaa uhusika wa Mwakatobe.
Mimi napenda venyewe anachekesha pia, hata anapoigiza vile mchawi, mganga, napenda sana, pamoja na mesali zake zile nazipenda kweli. Yaani natamani hata saizi kufanya naye kazi, yaani natamani. Ndio maana namuomba Mungu anisaidie.
Hebu tupe sauti ya Mwakatobe kidogo na vitu ambavyo anavifanya Mwakatobe.
Asante ndugu mtangazaji, ngoja nikuonjeshe kionjo.
E bwana, vipi? Wewe ni ndugu yangu, sawa? Wewe ni ndugu yangu. Sasa kwa nini unafanya vitu kama hivyo? Mimi nauliza, mbona unafanya vitu kama hivyo? Hmm? Unaleta masiala sio? Unaleta masiala? Wewe utajua. Wewe utajua. Uladi leo.
Bwana, noma sana mtazamaji, nafikiri umefurahi, umeona kama unamfahamu Mwakatobe na jinsi ambavyo umemsikiliza hapa Mwakatobe mwenyewe almaarufu, basi utakuwa umejifunza. Lakini huyu pia ni msanii wa Bongo Flava, hivyo karibu.
Nashukuru ndugu mtangazaji, pia mimi mwenyewe nafanya Bongo Flava. Nafanya Bongo Flava.
Na unafanya Bongo Flava katika upande upi?
Ehe, asante. Naimba singeli, pia ni nyimbo za kawaida ambazo ni bongo za kawaida za kisasa.
Unaweza ukatumbia kidogo?
Ndio nina uwezo wa kuwaimbia. Nyani aone kundule usijejiua bule, mapenzi alikwaga kule.
Nyani aoni kundule usijejiua bule, mapenzi alikwaga kule.
Kule. Penzi wa kishiba nile sometime kavu nilele, unataka nirudisha yale. Nilikuhifadhi moyoni mzima mzima, penzi mwendo kasi likavuma, mbona ulikata tawi kung'oa shina, mie vita nilishindwa bado sina.
Baby, kurudi kwako imani sina, hailiki nyama yako imesha
Asiwa ametisha sana mtazamaji, huyu jamaa ametisha sana. Kama ni singeli basi amepiga kweli kweli. Bwana ametisha sana huyu jamaa. Hebu ngoja tumsikilize. Hii video inatoka lini mzee?
Hii video sio muda itatoka, itaachiwa sio muda. Sio muda tu, wasubiri tu kidogo tu mashabiki, ila sio muda itatoka.
Azee mtazamaji, kama kawaida bwana, ili kupata mengi zaidi endelea kufuatia Mteta Media na mimi naitwa Ruben. Unaweza kaingia YouTube channel, andika Mteta Media, bonyeza alama nyekundu ya subscribe. Ukibonyeza itatokea kengele, hiyo kengele bonyeza. Ukibonyeza kengele bwana, unakuwa mwanafamilia wa Mteta Media. Na tunaomba tupate support yako ili kupata Mwakatobe, maana tuko na pacha wake. Mimi naitwa Ruben na hii ni Mteta Media. Bye bye.
Nilikuhifadhi moyoni mzima mzima, penzi kwako mwendo kasi likavuma, mbona ulikata tawi ukung'oa shina.